Naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania maarufu kama WAMACHINGA, lakini ni mwenyekiti wa WAMACHINGA katika eneo la Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo. Sisi tuliopo hapa ni makundi maalum kwa ujumla wake ambao tuko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo tuko hapa bodaboda, tuko hapa bajaji, tuko hapa machinga na makundi kadhaa ambaye tunafahamu kwamba kesho tarehe 29 mwezi wa 10 nchi yetu Tanzania tuna tukio kubwa sana la kihistoria. Lakini tukio la kesho ni tukio la kikatiba, ni la haki ya kimsingi ya kila Mtanzania kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka. Na sisi pia tumewaita ndugu waandishi wa habari kuungana na Watanzania wenzetu wote nchi nzima kama makundi maalum, kama WAMACHINGA, kwenda kesho kuhakikisha tunaenda kupiga kura na Watanzania wenzetu. Na leo ni waombe wafanyabiashara wote machinga, kesho tarehe 29 asubuhi na mapema wote tuamke, twende kwenye vituo vyetu tulikojiandikisha, twende tukatimize azima ya kikatiba. Kwa mfano ukimzungumzia machinga, maisha yake yako barabarani. Unawazaje kama kesho barabara zitafungwa na kesho kutwa huyu mfanyabiashara ataenda kufanya biashara wapi? Kwa hiyo sisi tuna uhakika uchaguzi wa kesho tunaenda kupiga kura, na tumekubaliana WAMACHINGA nchi nzima tumekubaliana kesho na mapema tunaenda kumaliza, tunaenda kupiga kura kuhakikisha tunatimiza azima ya kikatiba.
Naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni katibu msaidizi wa machinga wa Kariakoo. Sisi watu wa Kariakoo, wa machinga wa Kariakoo, hatuna mpango wa kuandamana wala hatuwezi kuandamana kabisa. Sisi kazi yetu ni moja tu ya kwenda kupiga kura. Baada ya kupiga kura tuje kufungua biashara zetu, tuendelee na biashara zetu. Sisi ni wamachinga ambao kwa kifupi kwamba yani kura yetu ni ya siku moja, tunatafuta hela siku moja. Kwa maana hiyo machinga hana muda wa kupoteza zaidi ya kuja kufanya biashara.
Kwa jina naitwa Dhulkifli Livingstone Kimaro. Ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji kanda ya Buguruni, lakini ni mjumbe wa bodi ya SACCOS ya maafisa usafirishaji mkoa huu wa Dar es Salaam. Rai yetu kwa maafisa usafirishaji wenzetu, inapofika kesho ni kwenda kupiga kura na kwenda kuwasafirisha wale wote ambao wanakwenda kupiga kura, na baada ya hapo tuendelee na shughuli zetu. Amani yetu ndiyo tunu yetu. Pasipokuwa na amani, sisi maafisa usafirishaji hatuna lolote ambalo tunaweza kufanya. Kwa kusema hayo basi, nirudie tena na kusisitiza, maafisa usafirishaji wote ikifika kesho tunakwenda kutiki, na baada ya kutiki tunakwenda kuwasafirisha wale wote wenye uhitaji wa kusafirishwa. Tunashukuru sana, hakuna Tanzania nyingine, idumu Tanzania na iendelee kuwa na amani. Asanteni sana.
Majina naitwa Benadeta Dietrich Kinyelo, ni dereva wa bajaji kwa upande wa watu wenye ulemavu. Mimi wengi wameongea mengi ambayo ya kuhusu amani, na mimi nasemea sitakuwa na mambo mengi zaidi tu kusisitiza kesho wanawake wa mama tujitokeze kwenda kupiga kura, tukatiki. Tukishamaliza kutiki turudi majumbani kwetu. Tuwe na amani katika nchi yetu, yani tusipende kusikiliza watu kwenye masuala mitandaoni, maana mitandao inakuwa inataka kutuchafua. Kwa hiyo sisi tusisikilize masuala mitandaoni, twende tukapige kura, amani iendelee katika nchi yetu. Mimi sina mengi zaidi ya kusema hivyo, tunataka amani, tukapige kura basi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.